Rais Joe Biden wa Marekani amehutubia mkutano wa maadhimisho ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa NATO, huku akijigamba kwamba kwa sasa taasisi hiyo ni imara zaidi kuliko wakati mwingine wowote katika historia yake. Hotuba ya ufunguzi wa mkutano huo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, ikizingatiwa hofu ya afya ya kiongozi huyo, lakini alizungumza kwa ukakamavu kwa dakika 13 bila kutetereka. Rais huyo aliutumia mkutano huo kutangaza msaada zaidi wa kijeshi wa ulinzi wa anga wa Ukraine ili kuisaidia katika mapambano yake inayoendelea nayo dhidi ya Urusi. Hivi karibuni majeshi ya Urusi yalishambulia hospitali ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, na rais huyo pia amekuwa akiomba msaada wa ulinzi wa anga kwa muda mrefu sasa. Kupitia mkutano huo, Biden na viongozi wa Ujerumani, Italia, Uholanzi na Romania waliahidi kuchangia betri za makombora ya Patriot na mifumo mingine ya ulinzi wa anga wa Ukraine ili kuongeza nguvu ya kujilinda. Rais wa Marekani alizungumza kwa takriban dakika 13 kwa sauti inayosikika yenye tofauti kubwa na sauti ya kutetereka na ya upole aliyoitoa wakati wa mjadala wa urais wa mwezi uliopita.